Vipi? Mambo mazuri?
Kama kawaida.
Mbona umekuwa kinyonge, umekunja swala hapo vipi? Unawaza nini?
Haina noma, nilikuwa nasikilizia tu.
Unasikilizia? Niambie mwanangu, mbona kama una hofu? Wewe shabiki wa timu gani?
Yanga.
Unaitwa nani kwanza?
Asmani Swaibu.
Sauti mbona haitoki shekhe?
Asmani Swaibu.
Ah, Asmani Swaibu, mwananchi.
Yeah. Mwananchi huyo.
Mwananchi gani sauti haitoki shekhe? Hauna wasiwasi? Ha?
Sina wasiwasi yoyote.
Una wasiwasi mbona sauti huna?
Najiamini kabisa kesho ushindi upo.
Sauti haitoki shekhe. Unaamini kesho ushindi upo? Kwa nini uamini ushindi upo wakati mmefungwa nyumbani?
Upo kabisa wa kutosha. Kule tunaenda kupindua kwa sababu tuna wachezaji wazuri. Kocha mwenyewe alishindwa kutengeneza kikosi mara kwanza. Kwa maana alijichanganya.
Kocha alijichanganya mwenyewe nyumbani.
Kwa hiyo makosa yalionekana, yeah. Makosa yalionekana, sasa hivi ashabadilisha makosa.
Sasa kama alichanganya nyumbani akienda ugenini sila kwa mtihani. Unajichanganya kwako. Mkanda baada uvae mkanda unavaa mshipi.
Kikosi ambacho tulikuwa tunakitaka sisi kuanzisha, sikiliza.
Utaweza ugenini?
Kikosi ambacho tulikuwa tunakitaka sisi hajakianzisha. Ndio maana akapeleka chote.
Yaani kikosi ambacho mnakitaka nyinyi. Na maana nyinyi mna kikosi chenu mnachokitaka.
Kuna vikosi mara mbili babu.
Kuna vikosi?
Kaanzisha watoto, sasa hivi ndo anaenda kuanzisha chenyewe, kwa hiyo tunapindua meza.
Kaanzisha watoto. Si ndio hao waliowafikisheni finali hao?
Hamna.
Sio hao? Kwani alokufikisheni nani?
Nategemea mechi yenyewe. Pale kwa inabidi angalie mechi yenyewe tunaenda kucheza iko vipi.
Ah, wewe ulitamani angeanza na nani na nani?
Kwanza Shabani Juma.
Juma Shabani kulia hiyo.
Hapo wakae nani Malisa.
Kushoto hiyo. Alafu pale katikati.
Katikati nilikuwa namtaka Aucho.
Ah, katikati unataka Aucho. Sasa Aucho si kikanuni haruhusi kucheza, utamtakaje?
Bila acheze hivyo.
Atachezaje na kanuni hazimtaki bwana? Huyu anataka kutuchanganya huyu bwana. Njoo mwanangu na jezi yako ya mnyama hapa. Inakuwaje? Kama kawaida.
Fresh mambo bomba.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Hasani.
Bana, umefunga swala hii, kuna kitu unawaza au unatafakari jambo gani?
Mimi natafakari wenzetu huko walikoenda, sijui watarudi na manundu, sijui watarudi na nini, sielewi.
Unatafakari vipi? Atarudi na kombe.
Wapi?
Ha? Huamini? Kwa nini huamini?
Siamini. Hawa warudi na chochote.
Yaani kitendo cha kuwatafakari manake unaweza kuna uwezekano wakarudi na kombe.
Watarudi na medali ila kombe wataliacha huko huko.
Kombe wataliacha huko huko.
Huko huko.
Lakini si wamefika hatua kubwa sana hiyo alofika.
Nashukuru wamefika hatua ambayo inayostahili.
Unawapongeza kwa hatua hiyo alofika.
Nawapongeza, ila kwenye kombe hawawezi kupata.
Yaani wewe kinachokufanya unasema kwenye kombe hawezi kunani ni nini?
Formula tu walionayo.
Formula yao mbovu kwani? Imewafikisha finali, formula yao inakuwaje mbovu?
Kwa timu wanayocheza nayo na wenyewe
Ah, hii timu wanaocheza nayo na wenyewe inakuwa mtihani kidogo.
mtihani.
Kwa hiyo changamoto yao ni timu wanaokutana nayo. Lakini si wanaweza kupindua meza. So wameshinda mechi nyingi msimu huu ugenini.
Wanavodai wenyewe.
Wanavyodai. Kwani wewe haukuona matokeo yao ya mechi za ugenini? Nikukumbushe?
Sasa ndio maana nimekuelekeza kwamba timu wanayoenda kucheza naye tofauti na zile za nyuma.
Ah, zile za nyuma. Kwa hiyo yale matokeo walioshinda Club Africain sio USM Alger. Wameshinda kwa Marumo wale sio USM Alger. Wameshinda kwa Rivers United wale sio USM Alger.
Na
Okay, TP Mazembe yes sio USM Alger.
sio tofautisha.
Hawa ni wengine kabisa. Sawa sawa. Kwa hiyo nini sasa wakifanya wananchi?
Mimi nawaombea tu.
Unaombea dua?
Naombea dua wafungwe tu, dua baya tu.
Warudi na kombe. Ah, sasa hiyo dua hawaombei.
Kwa sababu sikiliza nikwambie, na sisi walikuwa wanatuombea dua baya tukashuka chini.
Niambie. Kumbe walikuwa wanakuombeeni dua mbaya.
Na mimi nawaombea dua hilo hilo tu.
Yaani kwani ina maana dua zao ndo zimefanya mtoke kweli?
Sana.
Ah, hamna bwana. Wydad tu alijipanga vizuri bwana, sio dua zao bwana. Ile si tunaita dua kuku haimpati mwewe au umesahau?
Ete. Siku zote wanasema kwamba dua halimpati, lakini saa zingine zinampata.
Saa nyingine nampata. Kwa wewe unaamini kwamba kuna uwezekano dua zao ziliwafanya Wydad wakashinda ile yale mapenati? Sio kwamba wale walikosa Chama tu na Kapombe.
Unajua ukikutana na timu kubwa kuna wachezaji wengine wanapatwa na hofu fulani.
Ah, wana hofu. Itakuwa ndo kilichowakuta Yanga finali eh? Walikuwa na hofu. Basi kama walikuwa na hofu mechi ya kwanza hii inawezekana hofu imeondoka wakashinda.
Na hapa wapi, bado hofu ipo, bado iko pale pale, bado iko pale pale.
Utaki, yani utaki kukubali kabisa kwamba wanafungwa. Eh bana, poa mwanangu.
Yeah.
Ngoja tuzungumze na mzee hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Salama bana, kwema? Unaitwa nani mzee wangu?
Ah, kwema. Mimi naitwa Godfrey Mwaimu Mgaya.
Eh bana, habari ipi nzuri imekuvutia hapa leo?
Mimi zote za Yanga, mimi mwana Yanga imara bwana.
Ah, mwananchi. Umemsikia jamaa hapo anasema kule mtarudi na manundu na medali tu.
Mwananchi. Yeye wananchi. Ah, nani?
Nyie wale kule Algeria.
Nani? Ah, wewe kama umeweza kutupiga hao kule kwao tushindwe.
Hatushindwi kitu. Hatushindwi kitu bwana wewe.
Wanasema kama umeshindwa kumfukuza mtu, umeshindwa kumfukuza mwizi nyumbani kwako, utaweza kwa
Hata kwake naweza kumfukuza. Sina mwingine na mapanga.
Unaenda na mapanga.
Mwizi, Unamwingilia na mapanga unafukuza kwake na unamtoa kwake vile vile. Kule anapigwa bwana, haina shida.
Mzee kilikukwamisha lakini Benjamin Mkapa itakuwa rahisi kweli kule.
Wapi? Kuna watu mkono tumeshauvunja mkono wao kule, hamna kitu.
Yaani kuna watu walitia mkono. Wewe usiniambie kwenye mechi hii hapo nyumbani.
Ala. Wewe Yanga akitaka kufunga mvua inanyesha.
Yaani Yanga akishambulia mvua hiyo.
Oh jamaa wakitushambulia sisi mvua hamna. Ala, wewe hujaona mpira juzi?
Wakija wao mvua hamna.
Hujauona?
Mimi nilikuwa najua hali ya hewa tu na mipango ya Mungu.
Kina Diala kina nani wanateleza, wale wakifika goli hawatelezi.
Sasa wale si inawezekana labda viatu vyao viko kidogo nani tofauti na vya wachezaji wa Yanga.
Utafikiri kama wananuka chini. Kuna cha viatu wala nini bwana, wewe ngoja tusikilize kesho, kesho. Ngoma kesho bwana, wewe tulia utaona tu.
Mzee ngao unajiamini.
Ala, najiamini. Pale kuna watu mbele pale. Kuna watu wake mbele pale.
Yaani unajua kwamba hawa USM Alger pale nyumbani muda mrefu sana hawajafungwa pale.
Wapi?
Pale nyumbani kwao pale.
Tutapindua sisi meza. Kama hajafungwa kule, sisi tunafunga. Tunafunga, yani tuna uhakika.
Yaani nyie mnataka kwenda
Yaani uhakika upo.
uhakika.
100% kwa 100.
Mbona mnajiamini sana wananchi hivyo?
Oh, najiamini kwa sababu gani? Kikosi cha Yanga kiko imara.
Kikosi cha Yanga kipo imara.
Yaani kiko imara. Yaani kila utakayemuingiza na washa moto. Kila muingiza na washa moto. Kila muingiza na washa moto.
Eba, nafahamu kwamba inawezekana unafuatilia taarifa mbalimbali na kwa sababu wewe ni mwana Yanga, hapana shaka habari za kikosi chako unazijua. Jana Fei alizungumza jana na machache kati ya mengi aliyozungumza, amesema yani yeye ana ushida na Yanga. Shida yake iko dhidi ya President Engineer Hersi Said. Tunafahamu wana Yanga mnampenda Feisal na mnatamani aendelee kucheza kwenye kikosi chako. Mimi nikikuuliza wewe, sababu Fei amesema engineer akiondoka hata sasa hivi anarudi. Wewe unachagua nini kati ya engineer na Fei?
Mwache ondoka. Wangapi wameondoka bwana? Kina Kamuso kwa wametoka, kina nani wametoka, ije Feitoto bwana. Wale
Yaani engineer na Fei hawa hapa, wewe unachagua nini?
nani? Huyo Fei atatufanya nini zaidi ya engineer bwana?
Fei huyo hapa engineer huyo.
Wako kina Fei wengine wako pale. Wewe unaona sasa hivi walivyotulia pale mbele. Kuna huko kuna Aziz Ki, kuna Msonda yuko pale, kuna Mayele yako pale.
Watu wanasema kwamba Aziz Ki alingani na Fei kabisa.
Fei mwache aondoke bwana.
Aondoke.
Mwache aondoke, haina shida.
Nyie hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi.
Kwenye kile alichokizungumza jana, wewe kwako binafsi baada ya kusikia umekipokeaje?
Yaani mimi Feitoto ananifedhesha sana. Angerudi tu pale Yanga, akae na Yanga, akaangalia atamaliza vipi.
Lakini ndio hivyo kwamba hawezi kurudi kwa sababu ya mambo tofauti tofauti yanayomsibu.
Sio yeye, sio akili yake bwana Feitoto.
Sio akili yake.
Sio akili yake ile, ni akili ya wengine. Ile ni akili ya wengine.
Kwamba amejazwa au?
Anajaza upepo, anajaza upepo.
Sasa hao wanaomjaza watakuwa na maslahi gani na Fei?
Kuna maslahi pale. Wewe unafikiri utamtetea mtu, wewe utaenda shamba kulima shamba wakati hulipwi hela? Wale kuna watu wanalipwa pale na wale wanakula. Hata mimi kama ningekuwa najua sheria kidogo ningekula hela ya Feitoto.
Yaani ungekuwa unajua jua sheria kidogo
Ningekwenda pale. Na mimi ningevuta shati kidogo ningepata hata harufu ya nyama yani.
Wewe ungekuwa unajua sheria ungemshauri nini Fei pale? Wewe ungekuwa unajua sheria pale Fei, wewe ungemshauri nini?
Arudi tu pale akae na Yanga amalizane, amalize tu mkataba wake.
Hataki.
Sasa anapoteza kiwango sasa. Anapoteza kiwango chake.
Na amesema kama kuna uwezekano asicheze kabisa yuko tayari.
Sasa anaua kiwango sasa. Yule bado bwana mdogo sana anaua kiwango.
Anaharibu
Anaharibu yani. Anaharibu yani kabisa.
Hivi busara pale tukisema tumie busara za kiutu uzima, nini kinapaswa kifanyike? Tunafikiri labda pengine Yanga wangesema tu tumruhusu kijana aende. Sasa kuna ile anasema tu busara za mtu mzima, basi unamwacha kijana aende, alafu akishindwa huko kwa sababu anayerudi kwao hajapotea.
Arudi tu, mimi ushauri wangu tu arudi tu.
Yeye hataki. Hataki.
Anapotea sasa, arudi.
Msimruhusu tu aende? Kwa nini nyie msimruhusu tu aende?
Na wachezaji wengine nao vile watasema naondoka, kila mtu anasema naondoka, kila mtu anaondoka.
Yaani ile ni kuzuia hao wengine pia wasione kwamba ni rahisi.
Ni sawa sawa na wewe mkeo nyumbani. Wewe umeenda kazini, umerudi, mke anakuambia nipe talaka, si lazima utamuuliza talaka unadai ya nini mke wangu? Tatizo ni nini? Lakini sisemi, sina maana ya kusema kwamba Feitoto ni mwanamke. Nimetoa mfano wako wewe. Sawa eh? Umeenda kazini, umerudi, mkeo anakuambia naomba talaka. Si lazima utaka na mkeo. Utaambia bwana vipi, tatizo nini, sijui nini na nini. Bwana mke wangu hivyo turekebishe. Sasa yule Feitoto arudi pale, akae. Akishakaa pale, jamani mimi nataka niondoke, nyinyi mnasemaje? Oh, mimi sitaki. Hutaki tatizo nini? Tatizo nini? Gari haina mafuta. Unataka tukuwekee mfanyakazi nyumbani kwako?
Pale unapokaa vipi tukuhamishe?
Unataka unapaka tukuhamishe ukakae Masaki? Wanaulizwa lazima ile.
Sio hata kwa Mburahati bwana, anakaje Mburahati kule anapishana na watu anaenda kwenye vigodoro.
Ndo hapo sasa angesema kwamba mimi sitaki hivi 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 hivi, nataka hivi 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 hivi. Umeona? Angetekelezewa. GSM mtu mkubwa bwana. Yule rais tunajua rais wa Yanga yule. Hana hata wasiwasi.
Engineer
Engineer hana wasiwasi yule. Yule hela yake haikai kwenye wallet.
hela yake inakaa kwenye nini? Hela yake inakaa
Inakaa kwenye briefcase ambayo unaona zimefungwa na rubber band zimefungwa hivi.
unatoa kwa mzee kesho ngapi kesho? Maana yake ujue inatakiwa ili ufuzu inabidi uanze mbili.
Sisi wale tunapiga 2-0. Utakuja kuniambia 2-0.
Mbili bila.
Na moja lazima afunge Mayele.
Mbili nyingi ujue mzee wangu.
Mbili ndogo kwetu hizo bwana.
Mbele ya USM Alger nyie kwenu chache hizo.
Nakwambia wale wanapigwa 2-0. Mimi utaniambia, utakuja utanitafuta hapa.
Pale pale sebuleni kwako.
Si uko hapa? Mimi kila siku napitaga hapa nasoma gazeti, utanitafuta hapa. Wale wanapigwa 2-0 wale.
Basi mzee wangu tutaonana mzee wangu. Bwana, hivi ndivyo ambavyo tunazungumza na mzee, anasema kwamba chochote kile kinachowezekana, lakini kesho USM Alger zake mbili zinamtosha. Sisi tunasubiri dakika 90 za mchezo wa mpira wa miguu ambazo zinataraji kuanza saa 4 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Je, zitaamua hicho ambacho anakizungumza mzee ama itakuwa namna gani? Tusubiri baada ya hizo dakika 90. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa sambamba na Jafet wa Mipango. Ni kuombe tu wewe ambaye ndo kwanza tunaungana, basi usahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uendelee kwa miongoni mwa wale wa kwanza ambao wanapata taarifa zetu pindi tunapozisogeza kiganjani mwako. Asalamu alaikum popote pale ulipo.